Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha katika kipindi chako kipendacho cha Jifunze Biblia. Na leo tutakwenda kuendelea tena na somo letu zuri la namna ya kutafsiri Biblia, yani Biblical Hermeneutics. Na hii ni sehemu ya 23 katika mfululizo wa vipindi vyetu tangu tumeanza somo hili na tumekwisha kulimaliza. Kilichobaki ni kuendelea kujibu maswali mbalimbali ambayo wewe mtazamaji, wewe msikilizaji unaendelea kuyatuma kupitia kipindi hiki chako kizuri. Basi leo hii ninayo habari njema, tunakwenda kujibu swali linalosema je, ndoa inaweza kuponywa baada ya tukio la uzinzi au usaliti? Yaani ndoa inaweza kuponywa baada ya tukio la uzinzi au usaliti. Hili ndio tukio kubwa ambalo tunaweza tukalishuhudia katika maisha ya ndoa. Hivyo usiondoke kwamba tutaenda kujibuje hili swali, ndio ama hapana. Basi uwe pamoja nami. Kabla hatujasonga mbele zaidi, tujikabidhi kwa Mungu wetu. Baba mwema, asante kwa sababu umetukutanisha tena na mtazamaji na msikilizaji wangu anayefuatilia kipindi hiki chako kizuri mfalme cha Jifunze Biblia. Ninaomba Bwana, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu mkuu, akapate kuzidi kutufafanulia yote ambayo umetuandalia mfalme, maana kila jambo linalofanyika ni kwa kusudi lako jema. Ninaomba Mungu kapate kuwapo pamoja nasi hata tutakapomaliza, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Amina. Karibu tena penzi mtazamaji wa Sibuka TV. Kumbuka ya kwamba ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi na ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Ninapatikana hapa Singida Manispaa, ni mhazina wa jimbo hili la Singida Kati, lakini pia ni mwalimu wa chuo cha theolojia cha Central Zone Bible College CZBC kilichopo kule Kongwa mkoani Dodoma. Hivyo ninakukaribisha pia uweze kujiunga na masomo ya theolojia katika kukuza uwezo wako wa kuweza kutumika vizuri katika shamba la Bwana. Na pia ninapatikana kwa email address richardmmasi@yahoo.com, lakini pia katika social media, kurasa za kijamii waweza kunipata katika Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Hapo utanipata na vitu mbalimbali ambavyo nimekwisha kuvipakia vyenye kukupa faida wewe ya kiroho. Karibu sana. Na kumbuka ya kwamba katika TV yetu hii ya Sibuka, kipindi chetu hiki cha Jifunze Biblia kinapatikana siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na siku ya Jumanne ni marudio saa 10:30 mpaka saa 11 jioni. Hapo utapata hichi kipindi na utapata mafundisho ya kukujenga na kukuimarisha. Vile vile ukiingia katika YouTube account utaandika neno TV Sibuka EAGT na utapata mafundisho mengi na mazuri ambayo yamekwisha kupakiwa katika TV yako hii pendwa ya Sibuka, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa hauna muda wa kuweza kuwahi haya masaa hapa, yumkini una majukumu mbalimbali, una safari, lakini unapokuwa kwenye YouTube ni wakati wote ule ambapo unapata nafasi unaweza ukafuatilia masomo kwa uzuri kabisa. Tena unaweza kurudia na tena na tena ukaelewa pointi vizuri. Hivyo ninakukaribisha sana pendwa mtazamaji wa Sibuka TV. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tuna zoezi la kusoma Biblia katika kipindi cha mwaka 2025, na zoezi hili tumeendelea kulifanya na limeenda kwa ukamilifu wake. Sasa tunaenda hitimisho. Kumbuka ya kwamba ni tarehe 27 ya mwezi Oktoba 2025, na kwa mpango wa kusoma sura 3 katika Agano la Kale na sura 1 katika Agano Jipya unatupa matokeo haya kwamba mpaka sasa tumetembea sura 900.
ambapo bado sura 29 tu. Mtembeo huu wa sura 900 unatufikisha asilimia 96.88. Kwa hiyo tunaenda kumalizia, bado sura 29 tu. Kwa upande wa Agano Jipya tayari tumekwisha kumaliza, tunaendelea kurudia zile sehemu ambazo Roho wa Bwana anaendelea kutuongoza ili tujiimarishe vizuri. Kumbuka kusoma Biblia kwa mwaka mmoja inawezekana, inawezekana. Mpango huu tena wa kuweza kusoma Biblia katika mwaka wa 2026 tutaufanya tena kabla ya mwaka huo. Kumbuka ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika TV hii ya Sibuka, mali ya EAGT, na kupitia TV hii unaendelea kuimarishwa na kuimarika katika hali yako ya kiroho, maana mtu wa Mungu imempasa kupokea mafundisho, na mafundisho ya kweli ni yale ambayo unapata katika chanzo sahihi. Chanzo sahihi ni Sibuka TV katika kanisa letu zuri la EAGT. Amen. Karibu sana. Na tutaenda kuangalia kipindi kilichopita. Tuliangalia kipindi cha maswali na majibu tena, na tulienda kuangalia ni mambo gani ya msingi ambayo kila mwanandoa wa Kikristo anapaswa kuyazingatia ili kudumisha ndoa yenye upendo wa kweli na amani ya kudumu. Haya ndiyo mambo ambayo tulienda kuyaangalia katika kipindi kilichopita, na tukaangalia nguzo kubwa tano ambazo tulizipitia. Nguzo hizi ni pamoja na mawasiliano ya ukweli na heshima, kwamba lazima tuweze kuwa na mawasiliano ya ukweli na ya heshima baina ya wanandoa, kwa sababu kama kweli tunataka kudumisha ndoa yenye amani pamoja na upendo wa kweli, tunahitaji kuwa na mawasiliano yenye heshima, lakini pia ya mawasiliano ya kweli. Kama tutakuwa tuna mawasiliano mazuri baina ya baba na mama, bwana na bibi, baina ya baba na mama, haya mawasiliano yataweza kuleta afya. Kumbuka, afya ya kuwa pamoja ni mawasiliano. Ndio maana hata kuendesha kanisa hatuachi kuwa na vikao. Kuna kikao kabla ya ibada, kuna kikao baada ya ibada, kuna vikao. Vile vikao vina nia gani? Vina nia ya kuleta mawasiliano, ya kuleta upamoja, ili mambo ambayo tunayabeba yaweze kuwa pamoja. Hata kanisa la EAGT haliwezi kusonga mbele pasipokuwa na vikao mbalimbali. Vinakaliwa vikao vya halmashauri kuu, vikao vya kamati kuu, vikao vya baraza la waangalizi, vikao vya kanda, vya jimbo, vikao vya kila mahala, vya idara mbalimbali. Kwa hiyo vile vikao vinamaanisha mawasiliano. Na wanandoa pia tunahitaji kuwa na mawasiliano. Mawasiliano ya dhati huleta umoja wa kweli, huleta upendo wa kweli na amani ya kudumu ndani ya ndoa. Lakini pia maombi ya pamoja. Wanandoa wanahitaji kuwa na ratiba ya kuwa na maombi ya pamoja. Wanahitaji kufunga na kuomba. Wanahitaji kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Wanahitaji kuambizana neno la uzima. Wanahitaji kumwita Mungu katika mahusiano yao. Kwa hiyo sasa, ili ndoa iweze kuwa yenye upendo wa kweli na amani ya kudumu, inahitaji maombi sana, tena ya pamoja. Wewe na mke wako mnaomba, wewe na mume wako mnaomba, ili kumwita Mungu aje katikati ya hiyo ndoa. Kumbuka, muasisi wa Mungu wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio alisema ya kwamba si vema uishi peke yako, si vema wewe baba uwe peke yako, na akamfanya msaidizi wako, ndio huyo sasa mwenzi wako, mke wako, ambaye mnaishi naye, kwamba sasa mtaishi wawili na hamtaitwa wawili, bali mtaitwa mmoja katika mwili. Japo roho zinaweza kuwa mbili, lakini mwili wenu ni mmoja. Na hayo ndio mahusiano ambayo sisi tunayo, kwamba wewe baba utampenda mke wako na wewe mama utamtii mume wako. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo linahitajika sana katika maisha. Kwa hiyo kuhusu maombi, ndiyo Mungu anakuja kuingilia. Yeye aliyesema ya kwamba si vema ukawa mwenyewe, basi tumwite, tusimwache. Katika ndoa tuendelee kushikilia hilo ili Mungu akapate kuendelea kusawazisha pale ambapo hapako sawa, anapiga spana, anaendelea kutuweka vizuri, anaendelea kuturekebisha ili tukapate kuwa na ndoa yenye upendo wa kweli na amani ya kudumu. Lakini pia tukaangalia nguzo nyingine ni msamaha. Msamaha, kwamba tuweze kuwa radhi kutoa msamaha, lakini pia na kuweza kufanya matengenezo, kuweza kushirikiana, kuweza kurejesha mahusiano. Kwa hiyo msamaha ni nguzo muhimu kabisa. Kama ndoa ya Kikristo ambayo inataka upendo wa kweli na amani ya kudumu haina hii nguzo ya msamaha, iko hatarini, iko hatarini kabisa. Kwa hiyo msamaha ni eneo la muhimu kabisa kwa wanandoa. Unapokosewa, kubali, kukiri, kusamehe na kuendelea na maisha yanayofuata, kwa sababu maisha hayaishi kwenye hilo kosa mwenzio aliyokukosea. Lakini pia heshima, kwamba lazima hii nguzo izingatiwe, heshima na kuthaminiana, kwamba pale ambapo yupo baba lazima amuheshimu na kumthamini mama, mke wake, mpenzi wake huyo, ili waweze kuendelea kuonana thamani, kwa sababu kama asipothaminiwa na yeye atapuza uthamani wa yule mwenzake. Maana uthamani uko kama kioo. Ukienda mbele ya kioo ukianza kutabasamu na kioo kinatabasamu. Ukienda pale mbele ya kioo ukianza kununa, basi na kioo kinanuna. Kwa hiyo sasa kama ukimthamini mwenzako vizuri, ukimthamini, ukimheshimu mwenzako vizuri, na yeye automatically anakuheshimu na kukuthamini pia. Kwa hiyo sasa haya ni nguzo muhimu, hii ni eneo muhimu la kuweza kupata ndoa yenye upendo wa kweli na amani ya kudumu. Lakini tukaangalia jambo jingine ni maono ya pamoja, kwamba wanandoa mnapokuwa mnaona kwa pamoja, mnaposhirikishana maono yenu na mkao mna mwelekeo mmoja, hiyo inaondoa ule msuguano, inaondoa yale mashindano, kwa sababu huyu anaweza akawa anataka muende mashariki na huyu anataka muende kaskazini. Hapo mtavutana, mtashindana, twende huku ndo kuzuri, huku ndo kuzuri, huku ndo kuzuri. Mwisho wa siku mnaishia kulumbana na msiende na msifike. Kwa hiyo sasa kama mtatengenezana wote wanandoa na kuona kwa pamoja na kukubaliana kwa pamoja, hata safari mnayoiendea, maendeleo mnayoiendea, huduma ambayo mnaiendea itafanikiwa sana, itafanikiwa sana. Kwa hiyo maono ya pamoja hayo yanaweza kuleta amani ya kudumu pamoja na upendo wa kweli ndani ya ndoa. Kwa hiyo wanandoa wanahitaji kuwekezeana sana ili wawe pamoja katika nafsi zao, katika roho zao, ili ziweze kunia mamoja, ziweze kunia mamoja. Kwa hiyo kupitia nguzo hizi tano ambazo ni mawasiliano, maombi ya pamoja, msamaha, pamoja na heshima na kuthaminiana, pamoja na maono ya pamoja. Hizi ndizo nguzo zinazobeba ndoa yenye upendo wa kweli na amani ya kudumu. Kwa hiyo kama ukitaka mambo mazuri kwenye ndoa yako, wewe mpendwa mtazamaji, wewe unayesikiliza, kama ukitaka mambo mazuri yaendelee kutendeka kwenye familia na ndoa yako, shikilia haya sana. Hakikisha unawasiliana, hakikisha unaomba pamoja, mshirikishe mama, mshirikishe baba, muombe maombi ya pamoja. Hakikisha unamshirikisha, unasamehe. Hakikisha kwamba heshima na thamani juu ya mwenzi wako iko kiwango cha juu. Hakikisha maono ya pamoja yanafikiwa kwa ushahidi huo, basi mambo yatasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tutaenda mbele, tutaenda kuangalia swali ambalo nimelitambulisha hapo awali, kujibu swali, je, ndoa inaweza kuponywa baada ya tukio la uzinzi au usaliti? Ni kwa nini watu wengi wameniuliza swali hili? Na leo hii ndiyo majibu yanakwenda kutoka kwamba katika ndoa kitu ambacho ni hatari, yaani sio kwamba hakuna vitu hatari, lakini hiki ni hatari kweli kweli na kimekuwa kikigusa mioyo ya watu mno, uzinzi au usaliti. Na hii inatokea pale ambapo wanandoa wanatoka nje ya ndoa, wanachepuka, wanaenda na watu wengine, yumkini ni vijana wa mtaani, yumkini ni majirani, yumkini ni mabosi ofisini, yumkini ni watu wa karibu ambao wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja. Huyu mmoja akaamua kuvunja ule uaminifu wake na kiapo chake, na badala yake akaamua kuondoka na mtu mwingine nje ya mume wake kwa ajili ya kwenda kushirikiana kwa tendo la ndoa, kwa tendo la ndoa. Hiyo haifai kabisa, hiyo haifai. Sasa kwa kuwa haifai, sasa imetokea mwenzi wako amekutwa katika mazingira hayo, Yumkini hata umemfumania wewe mwenyewe, Au kutoka kwenye vyanzo vya uhakika umepata habari za mwenzi wako kwamba anatoka na fulani, na hiyo ni kweli kabisa. Sasa inapotokea mazingira ya namna hiyo, wewe Mkristo, wewe mwamini, ufanyeje? Ufanyeje? Hapa kuna jibu. Bwana Yesu asifiwe. Jibu linasema hivi, ndio, ndio kabisa. Ndio, ndoa inaweza kuponywa baada ya tukio la uzinzi au usaliti kwa namna ambazo nitakuambia, lakini inawezekana kabisa kabisa. Maana hapa ni kama njia panda, hapa ni kama njia panda. Yaani mara nyingi watu wakikuta hapa kwenye uzinzi na usaliti huwa wanaishia hapo. Virago vya ndoa ya kwanza huwa vinaishia hapa mara nyingi. Lakini nimekuja kwako leo, nimekuja kwako leo mpendwa, wewe unayependwa sana na Mungu, mtakatifu unayependwa sana na Mungu, nimekuja kwako leo kukueleza wazi kwamba inawezekana kuishi maisha tena ya ndoa baada ya tatizo la uzinzi na usaliti kutokea katika ndoa yako. Inawezekana, wala sio mahali pa kukata tamaa, wala sio mahali pa kujiua. Maana zamani walikuwa wanajiua, wanakunywa sumu au wanajinyonga. Zamani walikuwa wanakunywa sumu au wanajinyonga, lakini leo hii ninakuambia Yesu yupo, Yesu yupo kututegemeza, Roho wake Mtakatifu yuko kutuangazia, na ndio maana kipindi hiki cha EAGT kupitia Sibuka TV kinakuletea mafundisho haya yenye kukupa uzima. Maana tunahitaji uzima, Tunahitaji maisha, tunahitaji kuendelea kujiandaa kwenda kukutana na Yesu, kumlaki pale mawinguni. Kama hiyo ndiyo nia yetu, ndiyo ndoa inaweza kuponywa hata baada ya tukio la uzinzi na usaliti. Na ni kwa namna gani? Tuanze namna ya kwanza. Namna ya kwanza ambayo jambo hili linaweza likatendeka, uzinzi huvunja uaminifu. Uzinzi unavunja uaminifu kabisa. Yaani kwamba mtu aliyeenda kufanya uzinzi na watu wengine, iwe ni majirani, iwe ni vijana, iwe ni bodaboda, maana mabodaboda nao wamo, iwe ni namna hiyo, lakini Hiyo inavunja uaminifu, lakini si lazima uvunje ndoa. Wakati mwingine tunaweza tukasema hivi, huyu mtu sio mwaminifu, mpaka anaenda kutembea na yule, sio mwaminifu. Huo uzinzi, huo usaliti unaweza ukaleta kuvunja hilo. Lakini sasa hiyo haisababishi kuvunja ndoa, haisababishi kuvunja ndoa. Kusamehe huponya zaidi ya kuachana. Ni ushindi wa neema juu ya udhaifu wa mwanadamu. Yaani kusamehe huponya zaidi ya kuachana. Yaani kusamehe huyo mtu aliyetoka kwa hilo tukio, yumkini ni tukio moja au la pili. Kama ukisamehe inaponya zaidi kuliko kuachana. Kuna maumivu mengi na hatari kubwa za kuachana kuliko kusamehe, kuliko kusamehe. Kumbuka ninyi mna familia, kumbuka ninyi mna agano na Mungu, na agano lile la Mungu ni la milele. Sasa tukio hili moja linaweza likavunja na likaleta uharibifu wote, maana watoto wanapaswa kulelewa na baba na mama. Kuna sehemu ya mama na kuna sehemu ya baba. Kwa hiyo haya ni maeneo ya muhimu sana. Ninazungumza hili nikijua ni eneo lenye maumivu makubwa sana, lakini bado inawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana, na hakuna neno gumu kwa Mungu. Yote yanawezekana. Samehe, uanze upya. Samehe, uanze upya. Ulifuta hata na namba zake kwenye simu yako, ukaamua kuacha mahusiano kabisa, hautaki hata kumuona machoni, lakini neno la msamaha linakuja mbele yako. Na leo tutazungumza zaidi sana kuhusu msamaha, maana msamaha ni amri ya Mungu kwetu. Maana hatujapona tukasema ya kwamba sisi tuna uwezo wa kutokusamehe. Hapana, sisi lazima tusamehe kama Mungu wetu. Maandiko matakatifu yanavyotuambia kwamba Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Hayakuwa akimaanisha sura hii tunayoiona, hayakuwa akimaanisha uso kama wa kwangu au jinsi ninavyoonekana. Hapana, hayakuwa akimaanisha hivyo. Yalikuwa yanamaanisha moyo, roho ya msamaha. Mungu anatuambia anawarehemu maelfu elfu wampendao. Anakurehemu, anakusamehe dhambi zako. Tena nakwambia ijapo kwamba dhambi zako ni nyekundu sana kama damu, atazisafisha zitakuwa kama theluji. Ijapo kwamba ni nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa kama sufu. Yaani Mungu angalii ukubwa wa dhambi, Mungu angalii ukubwa wa kumkosea. Na ndio maana mpaka leo hii sisi tunaishi kwenye hii neema, tumetoka kwenye dhambi nzito nzito na tumesamehewa kabisa na tuna amani sasa hivi. Leo hii hili kosa la uzinzi, kosa la usaliti linaweza likawa kubwa kiasi gani kwako hata usiweze kulisamehe. Angalia Yesu alivyofanya. Yesu alifanya hivi wakati anateswa, wakati anapigwa, wakati anavishwa taji la miiba, damu zinamtoka, wakati anachomwa mkuki ubavuni, hayo ni maumivu, anapigwa kibao mbele ya kiongozi, Anafanyiwa madharau, manyanyaso ya kila namna, amewekwa katikati ya wahalifu wawili, majambazi ya mji, Lakini mwishoni, angalia neno Yesu analolisema, anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Hebu unaweza kusema neno hilo kwa mwenzi wako aliyekukosea kwa dhambi ya usaliti au uzinzi, ukasema kwamba Baba, naomba umsamehe mke wangu, naomba umsamehe mume wangu, kwa sababu hajui analolitenda. Angalia kipindi cha Stefano, Wakati Stefano anahubiri, alafu Sauli ambaye baadaye alikuja kuwa Paulo akiwa amesimamia watu ili waweze kumpiga mawe mpaka afe. Wakati anapopigwa mawe akaziona mbingu zinafunguka, akasema, Mungu, naomba usiwahesabie hii dhambi watu wanaokuua. Hao ndio watumishi wa Mungu tunaoweza kujifunza kutoka kwao, majianti wa kiroho. Kusamehe ni eneo muhimu. Kusamehe ni amri ya Mungu. Kusamehe ndio Ukristo wenyewe. Kusamehe ndio imani yenyewe. Hebu nakuita mpendwa mtazamaji, nakuita mpendwa msikilizaji, samehe. Naomba tusome Injili ya Luka. Injili ya Luka sura yake ni ya 17. 17 Luka 3 na 4. Neno la Mungu linasema hivi: jilindeni kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Hapa ni ishu ya kusameheana. Msamaha ni silaha katika maisha. Msamaha ni silaha katika maisha ya ndoa. Na ndoa yako itasimama. Mtaanza vijana mpaka mtazeeka pamoja kwa sababu tu ya msamaha. Hivyo hii ndiyo namna unavyoweza kuponya ndoa hata baada ya uzinzi na usaliti. Wengi waliobaki pamoja baada ya uzinzi wamejenga ndoa imara zaidi kuliko kabla. Yaani, tafiti zinaonyesha, wataalamu wanasema ndoa nyingi ambazo ziliangukia kwenye hii trap, hii shida, halafu zikatengeneza na maisha yakaendelea, zimekuwa salama na imara zaidi kuliko ilivyokuwa kabla. Sisemi kwamba watu wakafanya usaliti au uzinzi ili waje watengeneze ndoa zilizo imara. Hapana, nasema wewe ambaye ndoa yako imeanguka katika ili eneo, ni eneo ambalo linaleta maumivu makali sana. Haleluya. Ndoa ni agano la kiroho. Kuvunjika kwake si suluhisho rahisi la maumivu. Ndoa ni agano la kiroho, yaani kuvunjika kwake si suluhisho rahisi la maumivu. Kwa hiyo lazima tuendelee kushikilia ndoa kama agano. Uzinzi ni tendo tu, usaliti ni tendo, lakini agano linabaki pale pale. Tunaweza kulilinda kwa nguvu zote, huku tukimuomba Mungu, huku tukimtegemea Mungu, huku Roho wa Bwana akiendelea kutupa faraja, na tunajua ya kwamba tunaposamehe sisi tunakuwa salama zaidi. Maumivu yanakuwa hayapo kwetu, maumivu yanakuwa hayapo kwetu, na sisi tunakuwa salama. Naomba tusome Malaki. Ili andiko tumelirudia tena na tena, lakini tutalirudia tena. 2:14-16, neno la Mungu linasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo mke wa kwanza, mke ambaye umepewa na Bwana, mke ambaye mmeanza naye maisha ujanani mwenu, huyo ni wa agano. Endelea naye, songa naye mbele, utakuwa salama, utasalimika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazidi kutuambia hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikufa na ufahamu kidogo, alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Yaani kufanyiana mambo ya hiana. Kumwacha mke wako.
Katika kipindi hiki upinzani ulikuwa ni mkali sana. Sasa watu wakaanza kufanya chochote kile. Kwa hiyo watu wengi waliacha wanawake zao wakaenda kuoa wanawake wengine wenye kipato, wenye kazi. Hawa watu wanakemewa kwa neno la Bwana kupitia Nabii Malaki. Anawaonya kwamba wake wa ujana wao walikuwa ni watu muhimu, na sisi leo tunaonywa kwamba mke wa ujana wetu ni mtu muhimu kabisa, ni mtu wa agano. Haipaswi kumtendea hiana kwa kumbebesha virago, kwa kumbebesha mabegi. Unambebesha mtoto wa mtu mabegi. Hapana, haipaswi kufanya hivyo. Kaeni pamoja, mlee watoto, muweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. 16 anatuambia, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu anamchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mungu anachukia kuachana. Yaani hili ni agano, tukishaingia pamoja, kifo ndicho kinachoweza kututenganisha. Lakini mambo mengine mengine haya hapana, haya tunayafunika tunatembea, tunayafunika tunatembea. Usinione nasema kirahisi, hapana. Naomba tu tuelewe kwamba Bwana ndivyo anavyotaka, na kama wewe kweli unataka kufuata Bwana atakavyo, utasimamia hili, utasimamia hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuangalie jambo la pili. Msamaha ni mlango wa kwanza wa uponyaji. Msamaha ni mlango wa kwanza wa uponyaji. Kama tutasamehe, tunaenda kuponya ndoa hata baada ya tendo la uzinzi. Msamaha, msamaha, lazima kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Kristo inaweza kuponya hata jeraha la usaliti. Damu ya Yesu. Kama umemtegemea Yesu kikamilifu, hata jeraha la usaliti litasafishwa, litafutwa, utakuwa salama. Wewe uliyebaki unayetunza maagano, wewe mama, wewe baba, bado Mungu anaweza kufuta hilo jeraha kupitia damu ya mwanaye iliyomwagika pale Kalvari Goligota. Atakusafisha, utakuwa salama. Usianze kuwaza vinginevyo, usianze kuwaza mapya. Hakikisha ya kwamba unasamehe, kwa sababu msamaha ni mlango wa kwanza wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa inayojengwa juu ya msamaha wa kweli inaweza kurudisha heshima na upendo wa awali. Inawezekana kabisa. Yaani kama tumejengwa kwenye msamaha wa kweli, hiyo ndoa inaweza ikarudisha ule upendo wa awali, mkaanza kuishi kama hakuna lolote lililotokea, kwa sababu neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kutusaidia, ipo kwa ajili ya kutuwezesha, ipo kwa ajili ya kutuvusha. Na hii kusahau ni jambo ambalo Mungu ametuumbia sisi sote, kwamba mnaendelea kufocus ya mbele, mnaachana na yaliyopita. Hata Waswahili wanatuambia ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaliyopita si ndwele, tuangalie yale yanayokuja. Wewe unaendelea tu kutazama usaliti uliofanyika, uzinzi uliofanyika. Hapana, samehe, achana nayo, tuendelee mbele. Kama ingekuwa Mungu hajatuumbia kusahau, vipi kufiwa kwa wapendwa wetu? Ingekuwaje? Wale wapendwa wetu kabisa wamekufa. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni ndugu zetu wa karibu, ni rafiki zetu wa karibu, wameondoka. Lakini Mungu katuumbia kusahau, na tunaposahau maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata hili pia jiwekee hivyo. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Tunaweza tukaanzia hapo na tukasonga mbele. Tuangalie Waefeso, ili andiko tumelirudia na tunalirudia tena. Waefeso sura ya 4 31-32, neno la Mungu linasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hii inatokea pale ambapo umeghadhibika baada ya kushuhudia uzinzi, baada ya kuelezwa uzinzi, baada ya kujua kabisa mwenzako anakuchiti. Uchungu wote, ghadhabu yote, hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, maana yote haya yanazalishwa na hilo tukio. Sasa ni lazima yaondoke. Roho wa Bwana anakuambia hayo yote yaondoke kwako, yaondoke, na matukano yaondoke, yaondoke kabisa, uweze kuanza upya. Safisha moyo, safisha moyo, toa majeraha yote, safisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyebaki mwaminifu katika ndoa, endelea kutunza uaminifu wako. Usije ukaanza yale maneno ya kidunia yasiyofaa, kwamba ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, akichepuka na huyu na wewe unachepuka na huyu. Hayo ni maumivu, hakuna suluhisho unalolipata hata moja, hata moja. Wewe samehe na kuendelea, samehe na kuendelea, utaenda kuikuta taji yako inayong'aa pale mbinguni utakapokwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo pale mawinguni. Simama na Bwana. Wewe mtazame Bwana Yesu tu. Usilitazame hilo likosa la uzinzi, usilitazame hilo likosa la usaliti. Mtazame Yesu, mtazame Yesu. Ukimtazama Yesu hutaangamia, hutazama, hutagharikishwa. Hata Petro alipokuwa ameitwa na Yesu pale kwenye maji, maana alimuona Yesu anatembea juu ya maji, Petro akamwambia, kama ni wewe Bwana, naomba uniamuru na mimi nije. Yesu akamwambia njoo. Petro anamtazama Bwana anatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Petro anageukia mawimbi, maana lilikuwa linakuja wimbi kubwa. Alivyoliangalia lile wimbi, ndipo Petro akaanza kuzama, akalia kwa sauti kuu, niokoe Yesu, nisaidie. Ndio Yesu akamshika, kwa sababu aliacha kumtazama Yesu akaanza kutazama mawimbi. Usitazame huo uzinzi, usitazame hilo kosa, usitazame huo usaliti, mtazame Yesu. Utafika, utafika na utaenda kuvishwa taji na Bwana wa mabwana. Haleluya, amen. Tena tunaambiwa tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, tuwafadhili wengine waliotukosea, wenye huruma tukawahurumie wengine, mkasameheane kama Mungu na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Lazima tuweze kuwa salama tukiwasamehe kama Mungu alivyotusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, bila msamaha maumivu hubaki kuwa sumu ya uhusiano. Yaani ukisamehe umeleta tiba, lakini kama usiposamehe utaanza kusema wanaume wote, unamalizia we mwenyewe, wanawake wote unamalizia. Hiyo ni mbaya. Lazima tuwe salama, tupone. Msamaha ni zawadi unayojipa mwenyewe ili kuwa huru. Unaona hiyo? Msamaha ni zawadi unayojipa we mwenyewe ili kuwa huru. Ni hatua ya kwanza ya safari ya kuponya moyo na kujenga tena. Unaponya moyo wako, unaanza kujenga tena. Naomba tuangalie namna ya tatu. Namna ya tatu, tofauti ya kutokusamehe na kutokuamini tena. Iko tofauti. Yaani kuna tofauti ya kutokusamehe na kutokuamini tena. Na hii tofauti lazima tuiweke bayana. Ninamaanisha nini ninavyosema hivi? Kwamba kutokusamehe haina maana ni kutokuamini. Hapana. Unaweza ukasamehe lakini usiamini. Kuamini ni mchakato, lakini kusamehe ni mara moja. Hiyo unasamehe na kutokuamini kwako kunaendelea mpaka mchakato fulani ufanyike ili kuweza kujenga tena imani kwa yule mwenzi. Na kwa muda na kwa Bwana na kwa maombi na kuendelea kujifunza neno la uzima, utafikia kuamini tena.
Kusamehe ni agizo la kiroho. Kujenga tena uaminifu ni safari, ni mchakato kwa maombi, wazi na muda. Kwa hiyo tusifananishe kuto kusamehe na kuto kuamini tena. Lazima tutofautishe hilo jambo. Kwa hiyo sasa unapoacha kusamehe haimaanishi kutokuamini. Unaweza ukasamehe lakini usiamini, kwa sababu kujenga tena uaminifu ni safari, ni mchakato fulani. Biblia haitupi njia ya mkato, bali njia ya neema na uvumilivu. Lazima tuendelee kuvumilia, tuendelee kuvumilia ili tuweze kuwa salama. Na inapotokea mtu ametokea katika jambo kama hili, amefanya usaliti, amefanya uzinzi, usimshikilie kama hilo ndio shida lake kubwa. Wakati mwingine wanakuta wameshatengeneza, lakini sasa utakuta kwamba ikitokea shida shida inaonekana umerudia tena, ni huo mchepuko wako, ni hao watu wako, ni hao malaya zako. Hapana, lazima tuendelee kujipa muda na mchakato na neema ile ya Mungu pamoja na uvumilivu wake, basi ukapate kuendelea kututunza. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena jambo la nne. Ndoa nyingi zenye nguvu leo zimepitia moto wa uzinzi na kupona tena. Ukikuta watu wazee wako pamoja, ukijaribu kuwachunguza unakuta walishapitia katika hili pia, maana ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Lakini simaanishi kwamba wewe ambaye hujapita ukapita. Hapana. Wewe ambaye uko katika hali kama hii, ni sehemu ya maisha ya ndoa. Naomba tuendelee kukaza, turejeane tena, tutengeneze tena mahusiano, tuweze kuvuka. Najua ni jambo gumu kwako, lakini kwa Bwana yote yanawezekana. Ndoa haifi kwa sababu ya kuanguka. Inaweza kufufuliwa kwa neema ya Mungu kama moyo wa toba na urejesho utapewa nafasi. Ndoa inaweza ikapona tena. Tusiikatie tamaa, tusiikatie tamaa ndoa. Hebu tuendelee kukaa katika hali ya kuendelea kumwitia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Mika, Nabii Mika 7:8 na 9. Neno la Mungu linasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Kwa hiyo kuanguka kupo, kuanguka kupo, lakini wewe mwenzi usifurahie kuanguka kwa mwenzako, maana kuna wakati ambapo yani roho inakuwa mbaya kwa wanandoa, roho inakuwa mbaya yani kiasi kwamba mtu anaachana na mwenzake na hataki huyo mwenzake afanikiwe kabisa. Hiyo ni unaingia kwenye maumivu mapya, lakini ukisamehe utaendelea kumpenda, utaendelea kumthamini, utaendelea kumjali na utataka aanguke na kuteketea. Lakini kama mkiachana, utataka hata agongwe na gari afe, utataka hata yani akapate magonjwa mabaya huko nje, afe. Utataka hata afilisike, aishe kabisa, lakini sio jambo jema. Kumbuka ya kwamba namna njema ya kupona majeraha ya mioyo yetu ni kusamehe. Yaani hiyo ni kanuni, ishike. Ili kutaka kupona moyo wako, nafsi yako, majeraha yote, samehe, alafu songa mbele. Neema ya Mungu haifanyi ndoa kuwa nzuri kwa sababu haijawahi kuumia, bali kwa sababu huweza kuiponya na kuijenga upya. Hiyo ndio neema ya Mungu, kwamba isikuepushe wewe na mambo magumu magumu kama haya ya uzinzi na usaliti. Neema ya Mungu ikuvushe hata kwenye haya ya uzinzi na usaliti. Hiyo ndio tunasema ni neema ya Mungu. Na kila siku tunaimba neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha.
Kama inahuisha, ikuhuishe wewe moyo wako. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, wewe ambaye ni mwathirika kwenye hili eneo, pokea uponyaji leo. Maneno haya hayaji bure. Ni Mungu anayasema mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Anatutaka sisi tusimame tena upya, tusamehe tuanze upya, tusamehe tuanze upya katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda jambo la tano. Jambo la tano, upatanisho wa kweli lazima uhusishe toba, ufunuo na ufuatiliaji wa kihuduma. Kumbuka kwamba kuna watu wanapatanisha, lakini wanatenganisha. Yaani kuna wasuluhishi watenganishaji badala ya wapatanishaji. Hiyo ni mbaya sana. Unaenda kwa mtu wako ili azungumze kuhusu mambo yenu, anakuambia vinginevyo kabisa. Na hiyo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kila anayepatanisha lazima ahusishe watu kutubu, ahusishe ufunuo wa Bwana, kwa maana ya kusoma neno la Mungu kwamba Mungu hapendi kuachana, lakini pia ufuatiliaji wa kihuduma ili waendelee sasa kuendelea kuwahudumia pale ambapo wamefanya ile shida. Na huo ndio uhusiano mzuri. Kwa hiyo mpatanishi yoyote, wewe mchungaji, wewe askofu, usilete watu kutengana, walete watu pamoja. Wanandoa wawe pamoja. Usiseme hii ndoa imeshindikana kabisa, huyu mwanamke ameshindikana, yaani huyu amstahili huyu baba, huyu amstahili huyu mama. Hapana, tunaenda kwenye kupatanisha. Toba, tuwaletee ufunuo wa Bwana na tuendelee kuwafuatilia ili waweze kuwa salama mpaka watakapokuwa salama. Washauri wa ndoa wanapaswa kuelekeza nguvu ya ushauri wao katika ndoa, katika toba na kurejesha mahusiano. Lazima kufanya hivyo. Lazima kurejesha mahusiano, sio kuyavunja hayo mahusiano, sio kuvunja mahusiano. Toba ya kweli na uwazi kati ya wanandoa wakisaidiwa na viongozi wa kiroho inaweza kuanzisha safari mpya ya maisha ya ndoa. Wewe mpatanishaji, hakikisha unapatanisha, sio unatenganisha. Na ndio maana sisi wachungaji tuna funguo za kufunga ndoa, lakini za kuifungua ndoa sisi hatuna. Hatuna kabisa, Mungu hajatupa. Kwa hiyo kama ndoa ikileta shida kidogo, kuna uzinzi, kuna usaliti, tunaishona ili iendelee kuwa salama. Wewe ambaye unasema kwamba hapana, huyu hamfai, huyu hamfai, sio mshauri. Na hauko kwa ajili ya kusudi la Bwana, uko kwa ajili ya kusudi la yule mwovu Ibilisi Shetani. Kwa hiyo simamia kusudi la Bwana kuwarejeza watu katika mahusiano yaliyoharibika. Amen. Asante. Nimeongea na wachungaji, nimeongea na watumishi wa Bwana. Naomba tusome Yakobo 5:16. Yakobo, waraka kwa Yakobo 5:16. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo lazima wasameheane. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, yani waelezane dhambi zao, watubu dhambi zao wao kwa wao, hawa wanandoa wasameheane. Alafu tunaambiwa kwamba na kuombeana, waombeane mpate kuponywa, kwa sababu hiyo ndio inaleta uhuisho wa moyo na roho. Tena kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Wewe uliyebaki haujatenda kosa hilo la uzinzi, la usaliti, ukiomba kwa bidii Mungu anasikia, Mungu anaona na anajua unakopita na anapita na wewe. Usikate tamaa. Jambo la sita, teolojia ya Kipentekoste inaongeza uzito katika upatanisho. Yaani wewe ambaye ni Mpentekoste, Assemblies of God, Pentecostal Church, wewe ambaye una misingi 16 ya imani, ina uzito zaidi, ina uzito zaidi. Uzito wake ni upi?
Roho Mtakatifu hufufua upendo uliokufa. Umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha mpya, una tunda la Roho: amani, upendo, fadhili, utu wema, uvumilivu, kiasi, na hayo yote tunda la Roho limesheheni kwako. Wewe unayo faida, unayo faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika ndoa, lazima wewe uonyeshe ungangari zaidi, kwa sababu unaye nani? Roho Mtakatifu. Uponyaji wa ndani huja kupitia maombi, ufunuo na neno la kinabii. Kwamba kupitia maombi, ufunuo, yani mnaposoma neno la Mungu, neno la kinabii, kwamba mrudiane, hiyo inaleta uponyaji, inaleta mrejesho zaidi. Ndoa si tu mkataba, bali agano la kiroho linaloweza kufufuliwa. Kwa hiyo sasa lile agano la kiroho linavyoweza kufufuliwa ndio ndoa yenyewe. Ndio ndoa yenyewe. Kwa hiyo ndoa haina mlango wa kuachana. Yaani kwa kifupi ni hivyo kwamba hakuna mlango wa kuachana isipokuwa kifo tu ndicho kinachoweza kuwatenganisha. Pendwa mama, pendwa baba, bwana, bibi, hakikisha kwamba unasimamia haya mambo yote sita ili kuweza kuponya jeraha la uzinzi na usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwageukie wanatheolojia mbalimbali ambao wamesema. Tunaye Dr. Jimmy Evans. Huyu ni mchungaji wa Kipentekoste, mwanzilishi wa Marriage Today na mwandishi wa vitabu vingi kuhusu ndoa. Yeye anatuambiaje kuhusu somo letu hili? Anatuambia hivi: our marriage has a 100% chance of success when both of you are willing to forgive, be honest and allow God to heal what is broken. Ufasiri wake unasemaje kwa Kiswahili? Unasema hivi: ndoa yenu ina nafasi ya 100% ya kufanikiwa ikiwa wote wawili mpo tayari kusamehe, kuwa wa kweli na kumruhusu Mungu kuponya kilichovunjika. Yaani hii ikiwa ni muhimu sana, ikiwa wote wawili mpo tayari kusamehe, kuwa wa kweli na kumruhusu Mungu kuponya kilichovunjika, ndoa inakuwa salama kabisa. Na hili ni sharti letu sisi sote, sharti letu sisi sote. Haitakiwi kupuuza neema ya Mungu, haipaswi kupuuza neema ya Mungu. Na kama hiyo ndoa uliosalitiwa mara moja itakuwa sababu ya wewe kuikosa mbingu, utakuwa na usalama gani? Utumishi wako wote mbele za Bwana ni kitu gani sasa unachokitafuta? Yaani kwamba kwa ajili ya kosa la mwenzako, yaani wewe uikose mbingu kwa kutokusamehe. Maana kama usiposamehe makosa ya wengine, naye Mungu hata kusamehe makosa yako. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kumruhusu Mungu kuponya kilichovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ameandika GB Evans katika kitabu cha Marriage on the Rock, ndoa juu ya mwamba, cha mwaka 2004. Hebu tumwangalie tena huyu Jack Hayford. Huyu ni askofu wa Kipentekoste, mwanzilishi wa Church on the Way, kanisa njiani, mwandishi wa Rebuilding Broken Relationship, yani kutengeneza mahusiano yaliyovunjika. Anasema hivi: when we give God the broken pieces of our relationship, he doesn't discard them, he redeems them. The pain becomes the place where grace writes a new story. Yaani ufasiri unasema hivi: unapompa Mungu vipande vilivyovunjika vya uhusiano wetu, haviishii kutupwa, bali hukombolewa. Maumivu yanakuwa mahali ambapo neema huandika simulizi mpya. Yaani tunamwambia Mungu, na hili tumevunjika, na hili aliko sawa Bwana, na hili mwenzangu amenifanyia hivi. Tunamkabidhi Mungu, tunamkabidhi Mungu, Mungu anavirejesha tena. Alafu anatuambia ya kwamba maumivu yanakuwa mahali ambapo neema huandika simulizi mpya. Yaani utaiona neema ya Bwana hata baada ya huu usaliti, hata baada ya huu uzinzi, utaiona neema ya Bwana.
Wewe uliyebaki, wewe ambaye umetendewa, wewe ambaye ni victim kwenye hili, yote haya yanawezekana. Tengeneza, rudi, bado Bwana yuko pamoja na wewe. Ukaiacha ndoa, yumkini watoto hawana uangalizi. Mungu aliwapa pamoja ili muweze kuwalea, na wote bado mnaishi, hakuna aliyekufa. Njoeni pamoja kwa ajili ya ustawi wa familia, ustawi wa watoto wenu. Hii ameiandika Jack Hayford, Rebuilding Broken Relationship, Charisma, mwaka 1998. Katika kuhitimisha, ni muhimu kuwa toba ya kweli na ufunuo wa makosa. Toba ya kweli na ufunuo wa makosa. Kama tukitubu kweli na makosa yakiwa wazi, hapo tutakuwa salama. Mithali 28:13, neno la Mungu linasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo lazima kujua wewe ambaye umekosea, utubu dhambi zako, uombe mwenzako msamaha, rejesha mahusiano, usibaki huko. Huko kuna mbwa mwitu, utamalizwa. Mungu hadharau toba ya kweli kutoka moyoni, hata kama kosa lilikuwa kubwa. Zaburi ya 51. Tuangalie Zaburi ya 51:17. 51:17, neno la Mungu linasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutadharau. Mungu hadharau. Kila anayekuja pale kwa toba anasamehewa. Wewe uliyefanya kosa kubwa linaloonekana baya, unaweza kusamehewa. Tubu. Ipo neema ya Mungu ya kurejesha uhusiano baada ya toba, na hii tunaiona katika Luka 15:20-24. Unaweza kwenda kujisomea nyumbani. Kumbuka ya kwamba hii ni inahusu ile hadithi ya mwana mpotevu ambaye alienda huko akala hela zake kwa anasa, baadaye akarudi kwa baba yake, baba yake akampokea, akamchinjia ndama, akamvalisha vazi jipya. Hivyo katika hali kama hiyo tunaweza tukaona ya kwamba Mungu anayo neema juu ya wote wanaokosa. Kwa hiyo unaweza ukaomba rehema. Yule mwenzako anasamehe, wewe omba rehema, omba toba, acha kabisa ili uweze kupata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa inaweza kuponywa baada ya uzinzi ikiwa kuna toba ya kweli, kuna msamaha wa dhati, kuna msaada wa kiroho na wa kitaalamu. Kama haya yapo, ndoa inarejea tena. Kumbuka kwamba uzinzi au usaliti inawezekana kabisa tukaendeleza tena mahusiano kama tutazingatia mambo haya machache ambayo nimekueleza. Kama tutazingatia mambo haya ambayo nimekueleza. Basi katika kipindi kijacho tutakwenda kuangalia kujibu swali ambalo linasema ya kwamba ni kwa namna gani wanandoa wanaweza kulinda ndoa zao dhidi ya kuvamiwa na vishawishi vya mitandaoni na teknolojia ya sasa. Ni kwa jinsi gani wanandoa wanaweza kulinda ndoa zao dhidi ya kuvamiwa na vishawishi vya mitandaoni na teknolojia ya sasa. Tunasema sasa hivi tuko katika mfumo wa teknolojia. Tuko kwenye sayansi na teknolojia. Je, ni kwa namna gani wanandoa wanaweza wakaishi maisha mazuri na wakaendelea kusurvive? Maana hili ni jambo la kiwakati huu wa leo. Teknolojia sasa hivi teknolojia iko juu sana. Je, wanandoa wanaweza wakafanya nini ili kuweza kuendelea kudumisha ndoa yao pamoja na haya yote ya teknolojia ambayo yanaendelea? Ungana na mimi katika siku ya Jumatatu ijayo kwenye kipindi cha Jifunze Biblia, na haya utakwenda kuyang'amua ukaweza kuishi na mke wako na mume wako katika zama hizi za .com, katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia. Usikose kuungana nami katika kipindi kijacho. Kumbuka ya kwamba ulikuwa pamoja nami mchungaji Richard Michael Mmasi na mwalimu wa theolojia Basi ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami. Niandikie swali ama maoni juu ya kipindi hiki ili tuweze kuendelea kukiboresha kikapate kuendelea kutugusa zaidi. Lakini swali lako ni muhimu ili tuweze kulijibu katika wakati mkamilifu. Basi twende tukamshukuru Mungu kwa wakati huu. Baba Mungu, asante kwa neema hii ambayo umetupa. Tumekuwa na wakati mzuri na mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Asante kwa sababu ya neema hii ya Bwana. Tumeangazia kuhusu kuponywa kwa jeraha la uzinzi ama usaliti linapotokea, badala ya kuachana, Bwana tukapate kutengeneza na kuendelea tena. Ninaomba Mungu kapate kuendelea kuwajali ya watoto wako walioanguka katika eneo kama hili. Yesu akapate kupata uponyaji tena, wakapate kusimama tena. Utukufu wako Yesu ukapate kuendelea kuwafunika ili ndoa ikapate kuendelea kudumu na kustawi. Asante kwa sababu Bwana, hata washauri wengi wa ndoa watakwenda sasa kusimamia kupatanisha badala ya kufarakanisha. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tumeomba haya yote na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT. Sibuka TV.